Chiba, umeona jinsi ambavyo umemkosti mama yako kuja naye hapa ofisini kwa ajili ya kufuatilia makosa yako eh? Sasa nimetafakari hapa na baada ya kuzungumza na mamako, na ndio maana nimekuita ndani hapa ili na wewe nizungumze na wewe mbele ya mamako, nikikwambia kwamba naomba ujirekebishe tabia zako. Sitaki tena kusikia kesi zako kutoka kwa Mwalimu Esther, maana ulimsumbua Mwalimu Esther na kumtishia, lakini pia Mwalimu Komba pia ulimtishia na yeye kwamba utampiga mtaani. Tafadhali sana, haya mambo yasije kujitokeza. Na pia umeiba vitu hapa shuleni, umefanya fujo pia. Naomba hayo mambo yasije kujitokeza. Ninakupa nafasi nyingine ya pili. Ukiharibu hii nafasi, sitarudia tena kukupa nafasi nyingine. Na hilo ninakuahidi kabisa, sitakupa nafasi nyingine Chiba. Si umenielewa ninachokwambia hicho, si ndio? Au bado na pia unaendelea kunibishia na mimi pia hapa hapa tumalizane hapa hapa ofisini? Maana mimi sina msalia mtume wala sina huruma. Kwa hiyo naomba unielezee hapa hapa kwamba umekiri makosa yako na hutarudia tena. Mwalimu, nimesikia na naahidi kabisa kwamba sitarudia tena. Kwa kweli nimekosea sana. Nakiri kabisa kwamba sitarudia, na hata Mwalimu Komba nitamwomba msamaha na Mwalimu Esther pia naye nitamwomba msamaha. Sitarudia tena na nitaanza kufanya vizuri darasani. Na nitakuwa mtulivu, sitagombana na wanafunzi wowote wala sitapigana na mtu yoyote. Ninaahidi kabisa mwalimu kwamba kwa kweli nimekiri makosa yangu, naomba unisamehe sana, na nimemsumbua mamangu mzazi kuja naye hapa shuleni ili kuniombea msamaha wa makosa yangu. Kwa kweli ninakiri kwamba kweli nilimtishia Mwalimu Komba na pia nilimwambia Mwalimu Esther kwamba nitamkaba nikikutana naye kwenye kichochoro. Kwa kweli ninakiri mbele yako kwamba sitarudia tena, na walimu hao wote wawili nitawafuata niwaombe msamaha, na kwa kweli kabisa sitafanya tena makosa hayo, na darasani nitatulia na nitafanya juu chini ili nimalize shule yangu. Samahani sana mwalimu. Hivi Mwalimu Esther, una taarifa hiyo? He, balaa nakwambia limeingia tena shuleni mara nyingine. He, yule Chiba yule, si mkumbuka yule mtoto Chiba yule alifukuzwa yule. He, sikarudi tena shuleni. Katiwa na mama yake ofisini huko, nimesikia anaomba msamaha kwa mwalimu mkuu na anasema hatajirekebisha. Lakini kumbuka alinitishia mimi kwamba atanitandika, lakini pia kumbuka na wewe pia alikwambia kwamba atakukaba kichochoroni na kukufanyia vitendo vichafu vya kukubaka. Sasa sijui itakuwaje. Maana mtoto ni mtukutu, mshenzi, anavuta bangi yule, hafai. Eti aombe msamaha eti na kweli eti wamkubalie. He, yule hawezi kubadilika. Yule mtoto ni jeuri, kafukuzwa shule lakini huko mtaani hata yenyewe alikuwa anaendelea kukiwasha. Sasa hebu niambie, karudi tena hapa shuleni, mwalimu mkuu kamuonea huruma, alafu kabaki na mzazi wake pale ndani na nimemwona anapita anarudi darasani. Sasa sijui itakuwaje. Haya, ngoja tusikilizie mambo haya yatavyokuwa. Sasa he, balaa hilo.
Jamani, he. Sasa mbona itakuwa shughuli? Maana mimi sikutegemea kama wataweza kumsamehe yule mtoto. Maana mbona mimi nilimuelezea vizuri mwalimu mkuu? Ah, hii siwezi kukubali. Kwa kweli kwa mwalimu mkuu mimi nitaenda, nitamuelezea tena. Kwa kweli mimi nilipeleka mashtaka. Haiwezekani mwanafunzi akanitishia mimi kunikaba na kuanza kunitisha mimi kunibaka, alafu eti wamrudishe tena darasani. Ha? Sasa itakuwaje hilo darasa? Maana mimi nitamwambia aka siwezi tena kufundisha tena hilo darasa ambalo hilo Chiba yupo humo ndani. Chiba ni mtukutu, Chiba mfuta bangi. Sasa mimi nawezaje kukaa kwa darasa la mfuta bangi? Eh? Darasa ambalo la mtu ambaye ni mtukutu, kashaamua kuwa hovyo. Hapana, kwa kweli. Hilo mimi siwezi kukubali na nitarudi kwa mwalimu mkuu, nitamsimulia tu hiyo habari. Siwezi kukubali hicho kitu. Lazima nimwambie mwalimu mkuu achukue hatua stahiki. Siwezi kukubali hilo. Mzee Komba, wewe subiri utaona. Mwanangu Chiba, nadhani umemsikiliza mwalimu mkuu vizuri alivyoongea eh? Mwalimu mkuu ameongea kistaarabu na ameongea na wewe vizuri. Naomba uchukue hatua ya kubadilika. Na sasa hivi umeruhusiwa kwenda darasani. Sawa? Sasa naomba performance yako na taaluma yako ikue. Masuala ya kuletea tena 00 nyumbani, masuala ya kusikia tunavuta bangi, masuala ya kusikia sijui tumempiga sijui mwalimu, masuala sijui tumemkaba mwalimu, sijui unataka kumbaka. Hayo mambo yaishe. Na hivi hivi tu ni kwa sababu ya huruma ya huyu mwalimu mkuu hajachukua hata hatua za kuchukulia kesi. Maana wewe tayari ushavuka miaka 18. Hii ni elimu ya watu wazima. Kupewa nafasi ya kurudi kwenye elimu ya watu wazima kusoma sio nafasi tena ya kuichezea. Hiyo ni nafasi ya muhimu sana unatakiwa uizingatie. Kwa nakuomba tafadhali sana, rudi darasani, lakini zingatia hayo mwanangu. Mimi nakuonea uchungu ndio maana nimekurudisha tena. Zingatia mwanangu, tafadhali sana.
Mama, mimi nakuahidi kabisa hili halijajitokeza tena. Yaani mimi hilo nakuahidi mama, na wala hutasikia tena kwamba nimempiga mtu eti oh sijui nimegombana na mtu, oh sijui nimemtishia mwalimu. Sitarudia tena. Sirudii mama, sirudii tena hilo, hata lisikutie shaka mama. Wewe rudi nyumbani kapumzike. Wewe niache tu shule hapa, mimi sasa niende darasani. Wewe endelea kuongea na mwalimu mkuu hapa. Kuhusiana sijui na malipo ya ada na nini, lakini mimi kwa kweli mama nakuahidi sitarudia tena. Kwa kweli nimekuwa mtu mzima na ninajitambua sasa hivi.
Na nimeshaacha yote hayo mama, hutasikia tena kwamba nimevuta bangi na sitarudia tena hata kumpiga mtu. Kwa hiyo sasa hivi narudi darasani na nakuwa mpole mama, na kuahidi kabisa sitafanya fujo tena. Haya Chiba, wewe nenda darasani, niache mimi na mamako hapa tumalize mazungumzo mengine ya msingi. Wewe nenda darasani kaendelee na masomo. Na nitazungumza na mwalimu Esther pamoja na mwalimu Komba, nitafanya nao kikao ili waweze kukupokea na kuendelea na wewe katika darasa. Maana ilikuwa tayari ishakuwa shughuli, na pia nitafanya kikao na walimu wengine wote wa shuleni hapa ili wakupokee. Maana wewe mwalimu Esther na mwalimu Komba ndio wanasema kwamba uliwatishia na kuwaogopesha sana. Kwa hao nitafanya nao kikao kwanza, alafu baadaye nitazungumza na walimu wengine ili waweze kukuelewa ukifika darasani. Cha msingi wewe tu nenda kazingatia masomo na hizo fujo fujo zako na nini ziache kwa kweli. Yaani hilo ni ushauri wangu wa kwanza. Kwa hiyo wewe nenda, niache mimi na mamako hapa.
Shosti, una taarifa? Nasikia Chiba karudi shuleni. Wewe unayo taarifa kweli? Taarifa nazikosaje Shosti? Ha. Kizaizai mama. Nakwambia, sijui darasa litakuwaje hili. Kuna mzee huko nyuma nakwambia na kipara ka kioo cha nani cha bafuni, alafu kuna huyo Chiba sasa. Ndevu zake zimekaa kama si zimeangalia chini. Bangi mtu, bangi mtu. Ha. Shosti, nakwambia tujiandae kuona vituko humu ndani. Nakwambia, Mwalimu Esther, sijui akimkuta humu ndani itakuwaje. Alafu na mwalimu Komba sasa alivyokuwa anamchukia. He, nakwambia masomo mpaka tukija kufaulu humu ndani tukumaliza shule, mama yangu. He, tutakuwa tumejionea mengi, mapicha picha nakwambia ni bongo movie. Ngoja tuone movie linavyoenda sasa. Mimi nasubiria kwa hamu mambo yatakavyokuwa humu ndani. Maana huyo Chiba shughuli ipo.
Vibwengo na yenyewe anamzungumzia huyo Chiba. Chiba ndo nani huyo na yeye bwana? Chiba Chiba. Chiba ndo kitu gani? Maana naona kila saa anazungumzia zungumza hapo, oh Chiba sijui karudi, Chiba sijui kafanyaje. Alafu haya masuala ya kunizungumzia hicho kipara changu aisee, nitakuja hapo mbele ni walambe makofi hao wajinga hawa, nitawapiga mbata wazirai humu ndani. Waendelee tu kuniletea letea mazoea mazoea, wananifanya mimi kama bibi yao, si mimi ni babu yao. Kwa hiyo acha haya tu. Nimetoka Kishumundu mimi kutafuta angalau nipate hata vijielimu vya hapa na pale, alafu mtu ananiletea shobo za kijingajinga. Haya, ngoja nimsubiri na huyo mtu wao anayemuogopa ogopa, sijui anaitwa Chiba. Chiba ndo kitu gani hicho? Chiba Chibabu. Ngoja nisubiri nimuone. Sasa mama Chiba, tayari nimeshamruhusu mwanao ameenda darasani na umeona kabisa kwamba nimemsamehe na mambo yameisha. Sasa unajua kabisa kwamba alivyomtishia mwalimu Esther, kwa kweli mwalimu Esther alikasirika, huyo mwalimu ni mtata. He, na alikuwa anataka mpaka aende polisi. Na unajua mwanao tayari ameshavuka miaka 18, ingekuwa kesi kubwa sana. Maana pia kuhukumiwa angehukumiwa japokuwa ni mwanafunzi, lakini tayari umri wake umeshaenda. Kumtishia mtu kumbaka sio kitu cha kawaida, na kumpitishia mtu maisha kwamba utampiga ukimkuta si utamkaba kichochoroni, hiyo ni kesi. Sasa mama, mimi ili nifanye juhudi kubwa ya kuweza kuzungumza na walimu ili wampokee na wakubaliane naye kabisa kuendelea na masomo hapa. Unajua kabisa hiyo ni gharama kubwa sana, itanikosti sana, na hata pia inaweza kanitoa hela mfukoni ili kuwatuliza walimu. Sasa wewe utanisaidieje? Hebu zungumza nao, una msaada gani wa kunipa hapo ili tujue hili jambo tunaliwekaje sasa?
Hamna shida mwalimu. Wewe sema tu kama kuna gharama zozote ambazo hao walimu watahitaji. Kama utahitaji kupewa chochote kitu, mimi nitaingia gharama. Nitakuja na pesa yoyote ile. Wewe niambie tu kama ni kiasi gani kitakuwa kinahitajika tu ili tuwapooze hao walimu kwa kweli watulie. Maana sasa mimi pia natamani sana mwanangu apate elimu. Unajua tena babake hamsaidii kitu chochote. Sasa kama baba mtu alishaniacha mimi na hamsaidii mwanae, mimi ndo nahangaika naye mpaka amefika kwenye ule umri unaomuona hapo. Sasa huo umri sio wa kukaa tena kuwa mbumbumbu na mjinga, lazima apate kitu naye asome. Mimi najua umenisaidia kwa kweli na angepotea kweli mwanangu, lakini sasa kwa sababu umenisaidia mimi pia niko radhi kutoa kiasi chochote kile ili kuweza kusapoti. Wewe usijali, wewe niambie tu kiasi chochote kile mwalimu, mimi nitafanya.
Mama Chiba, mimi naamini wewe ni mtu mzima bwana. Kwani mtu akikwambia kwamba wewe unaweza kutoa msaada gani wewe huwezi kujiongeza? Eh? Haya mambo hapa tuzungumzie masuala ya pesa. Nimeshakwambia hivi, kosti ya pesa ya kuzungumza na mwalimu Esther pamoja na mwalimu Komba, hiyo niachie mimi, eh? Au mimi nitazungumza nao mwenyewe, nitawapanga na kujua jinsi gani ya kuongea nao, maana hao walitishiwa kabisa yani. Mwanao hajagombana na walimu wengine, amegombana na hao walimu wawili physically na wana ushahidi kabisa. Kwa hiyo wangesema kwamba waende polisi, hiyo ni kesi kubwa sana. Sasa mimi jinsi ya kuwatuliza nitatumia kosti zangu mimi mwenyewe, wewe usijali. Mimi na wewe tunataka tuongee kiutu uzima humu ndani bwana. Wewe ni mtu mzima, hebu jiongeze basi kwenye hilo jambo. Kwani huwezi elewa hapo mimi namaanisha nini bwana? Hebu zungumza bwana vizuri na kiutu uzima. Hapa tunajiongea kiutu uzima. Tumalizane kiutu uzima, sawa? Oya, mkali wao ndo nisharudi hivyo. Aliyekaa kwenye siti yangu ainuke faster faster, nataka nikae mimi. Sawa? Sitaki fujo wala sitaki ugomvi na mtu. Aliyekaa kwenye siti yangu ajiondoe sasa hivi.
Ehe, Shosti, komando kipenzi huyo kaingia.
Haya sasa kaanza na shughuli hapo. Aliyekaa kwenye siti yake ainue kiuno atoke. Nasikia huko ajiondoe mama. Haya mambo hayo yameanza kuiva.
Huyo mweu naye ni nani hapo mbele bwana, anatutishatisha humu ndani? Nani ainuke kwenye siti yake sijui vitu gani bwana. Hebu atafute siti yote akae bwana. Siti ziko nyingi zote hizi zilivyo wazi. Anauliza kweli siti ya mtu aliyokalia. Hivi huyo naye ni kichaa au ni nini? Unajua kuna watu wengine ni wenda wazimu humu duniani. Yaani hivi kweli mtu unaweza ukaingia kwenye darasa lililojaa siti zote hizo unataka ukae kwenye siti yako ile ile uliokalia hata mwaka jana au mwaka juzi? Huo si ukichaa mmoja wapo. Unajua hizi bange hizi zinaweza zikatofyola ubongo mpaka kipepe mnato huko chini kochote kikaharibika. Maana mtu kweli unaweza ukaingia kwenye darasa kweli ukaulize tu ukalie kiti gani? Alafu viti vimejaa, vimetapakaa, darasa limejaa viti vingi, meza nyingi, unataka ukalie siti ile ile uliokalia. Huu nao ni ukichaa mwingine pia unaoendelea hapa duniani. Haya, hebu ngoja niendelee kutazama huu uchizi. Sijui ni nani aliyekalia siti yake hata mimi sielewi. Sawa mwalimu Esther, kama wewe utaanza kuongea na headmaster, sawa itakuwa ni vizuri zaidi. Wewe nenda kaongee naye. Mayo Chiba mimi sielewi nakwambia. Na mimi kipindi changu ndo kinachoenda kufuata. Natakiwa niende kafundishe Kiswahili saa hizi. Eti naenda kumkuta Chiba darasani. Hivi si vituko hivi? Yaani mtu alishanitishia kwamba atanipiga, alishanitishia kwamba atanitafutia vilinge sijui mtaani kwa vije vinikamate, viniibie. Wao aliniambia wewe nyumbani kwangu ashakufahamu, atakuja kunivamia. Sasa huyo mtu kweli ni mwanafunzi kweli huyo? Au ni kibaka jambazi? Lakini hapa shuleni jamaa tunafundisha wengine watakuja kuwa hata mafisadi sio majambazi huko mbele ya safari miaka 30 ijao jamani. Tutafuga watu wazima ambao wanakuja kuwa mashetani. Lakini haya bwana, mimi sijui hata kitakuwaje. Wewe nenda kaongea na headmaster, kama atakuelewa haya. Kama hatakuelewa na mimi pia nitajaribu kufanya chochote kitu. Tufanye hata kikao naye basi kama ikiwezekana. Wewe ngoja tu tuone jinsi tutakavyokuwa. Haya baadaye basi.
Jamani, haya mambo ya kiutu uzima tena unaulizia mwalimu mkuu ni yapi tena? Jamani, Mbona tunazungumzia masuala ya kifedha hapa? Sasa unaweza kuzungumzia tena masuala ya kiutu uzima, masuala ya kiutu uzima hayo vipi? Mimi sikuelewi. Mambo ya kuzungumzia hapa ni mambo ya kifedha. Huyo mwalimu Esther kama katishiwa kubakwa, tuzungumze naye kistaarabu, tumueleweshe, atuelewe, mambo yaishe haya. Lakini pia kama mwalimu Komba pia naye kakasirika, tumueleweshe, atuelewe, tumpoze jambo, mambo yaishe. Wewe mambo ya kitu uzima tena unayaulizia hayo mambo gani? Mimi sikuelewi, eh? Tunaanza kuzungumzia mambo ya kitu uzima, utu uzima upi? Wote hapa si watu wazima, mimi mtu mzima, wewe mtu mzima. Wewe kuna watoto, mimi mwenyewe na mtoto huyo hapo Chiba. Haya nini tena utu uzima mwingine unaozungumzia wewe? Bwana we, mimi nataka tuzungumzie mambo ya kifedha hapa, tuwalipe hela, tuwatulize, tuwapooze. Masuala hayo mengine mimi sijui, na hata usinielezee, mimi hata sitaki kuyasikia.
Oya, mimi narudia tena kistaarabu jamani. Aliyekaa kwenye siti yangu ainue kiuno atoke. Mbona mnielewi? Eh? Nataka mpaka nianze kufanya fujo jamani. Nishafukuzwa shule nimerudi tena. Mbona mnataka kunitafuta? Eh? Mimi sipendi ugomvi ugomvi bwana. Eh? Mimi siti ya nyuma kule bwana ni ya kwangu. Sipendi ugomvi ugomvi wala kuzungumza mara mbili mbili. Aliyekaa kwenye siti yangu kistaarabu ainuke.
Ehe, unasikia shosti uko mbele? He, ndugu yangu, anayetafutwa ni uko nyuma huko. Wewe mzee, wewe mwenye kipara chake alikalia siti ya Chiba. Wewe ndo kalia siti ya Chiba. So kumbuka Chiba alikuwa anakalia hiyo siti ya nyuma hapo siku zote kwenye maisha yake hapa ndani. Na alivyokuwa akigombana na mwalimu Esther, alikuwa anamjibu kutoka kwenye hiyo siti. Alivyokuwa akigombana na mwalimu Komba, alikuwa anajibu kutoka kwenye hiyo siti. Sasa ndo siti yake wakakalia huyo mzee hapo nyuma. Sijui sasa itakuwaje. Maana huyo mzee naye anaonekana jeuri, kichwa ngumu. Ngoja tuone ile picha linavyoishia. Maana ngoja nione jinsi watakavyogombana. Natamani leo kuona purukushani humu ndani. Chiba nakwambia, nakumbukaga show yake ilikuwa sio mbovu.
Huyo naye kibaba mbwinyo hapo mbele naye anatupiga piga kelele za nini hapo? Hebu akakae kwa siti yoyote bwana, hebu aache kutupigia kelele humu ndani bwana. Watu tumetulia zetu hapa, tunawaza mambo mengine ya msingi hapa, tunawaza maisha yetu, tukitoka hapa tukatafanye fanye nini ili tupate hata na hela tukitoka darasani humu, alafu mtu anakuja kutisha tishia sio atakaye wapi akae wapi. Hebu atoe upumbavu hapo mbele. Kwanza mimi ananipiga piga kelele hapa ndani, nimeshachoka hata kukaa humu ndani darasani. Masaa yenyewe anaenda na walimu hawaji, lakini jitu linakuja hapa kutuambia sijui siti yake ni siti gani hapa. Watu wenyewe tuko wachache humu ndani, lakini mtu anatupiga piga kelele za siti. Hebu atoe ujinga wake hapo mbele. We mpumbavu hapo mbele, hebu toa kichwa chako hapo na ndevu zako kama si hapo. Toa mbele hapo, mtu hata hujui kunyoa ndevu, unaachaje ndevu za juu ya mdomo hapo zinashuka kama ndevu za Kihindi. Hebu toa upumbavu wako hapo mbele, kibaba mbwinyo wewe. Toa ujinga wako hapa, kangaroo beta wewe, kenge mwenye utapia mlo. Oya oya, juza unasemaje wewe?